Ukoo zaidi ya 10 kutoka jamii ya Wasomali wanaoishi gatuzi la Isiolo wamefanya mkutano na baadaye wakahutubia wanahabari, ambapo wamesema wamevunja baraza la wazee la jamii hiyo, huku wakisema wako tayari kushiriki katika uchaguzi katika siku 14 zijazo. Aidha, wamewataka wananchi na viongozi kutotambua baraza hilo kwani hawakilishi jamii hiyo kutoka sasa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naita Arshad Ali, chairman ya Murule. Mkutano leo hapa unakuja kufunja Somali Elders na chairman 10 mkutana hapa, jamii yote iko hapa. Hii chairman, mimi ni chairman ya Murule, imefuja Somali Elders kutoka leo kuna Somali Elders imefunja. Ile ya mbili, baada ya siku 14 unaitana unatoa chairman yetu nawakilisha Somali ya Isiolo.
Kwa majina mimi naitwa Abdi Abdullahi. Mimi ni chairman wa jamii ya Isak na ningependa kuwataarifu kuanzia leo, tarehe ya leo, tarehe 31 mwezi wa 7, siku ya Alhamisi, tumekuwa na kongamano hapa pamoja na majamii zote katika mji wetu wa Isiolo. Jamii 10 tumeelewana na tumekubaliana, jamii 10 ya Wasomali tumekubaliana kuvunja hii Somali Council of Elders kuanzia leo. No transaction to anyone, isipokuwa baada ya siku 14 tutawatangazia na kuwajulisha wale ambao watachukua majukumu ya uongozi wa Somali Council of Elders.
Kwa majina naitwa Abdo Abdullahi, chairman ya jamii ya Geri, na nasisitiza ya kwamba leo sababu ile tumekutana hapa ni sababu ya kufunja kamati ya Somali of Elders, Somali Council of Elders tumefunja kuanzia leo na haitakuwako mpaka tuchague wale watu ambao wanatakiwa washikilie hiyo jukumu baadaye. Baada ya siku 14 insha Allah, Mungu akitujalia, tutaleta watu pamoja, alafu wachague chairman na nini na ile watu ambao wanatakiwa kuchaguliwa.
Chairman ya Arti. Sisi tumekubaliana wazee wa chairman ya kama Maraga 10 tumekubaliana Somali Council of Elders leo ukwe mwisho yake tufunje. Tumefunja tayari. After 40 days kila jamii atarudi kwake, ataleta watu tatu baadaye after 14 days. So tukutane tuchukue chairman wa Somali Council of Elders. Kutoka leo tumefunja sisi wa chairman wa Somali wote tumefunja Somali Council of Elders kwa sababu sisi ni machairman wote tumekubaliana.
Mimi kwa majina naitwa Abikar Mohamed, chama na jamii ya Ajuran. Sisi leo kama jamii ya Somalia tumekutana hapa. Agenda ambayo tulikuwa naongea leo ni kuhusu Somali Council of Elders. Somali Council of Elders wakati yake ilikuwa imepita. Sisi kama jamii tumekaa, hiyo elders inafaa kuwa maka 3, saa hii iko maka 8. Leo sisi kama jamii tumekaa, chairman 10 na delegate yao wote tumekaa, na leo tumevunja kamati ya Somali Council of Elders watu 30. Na kuanzia leo hakuna mtu anaweza ongea kwa niaba hiyo mpaka jamii ikutane ichague watu wengine. Ile mtu ambaye ataongea kuhusu hii mambo ni mtu ambaye hatambuliwi na jamii, ambaye hatuwakilishi, ambaye hawakilishi sisi. Kwa hivyo sisi tumevunja hiyo Somali Council of Elders kuanzia leo, na baada ya siku 14 tutachagua komiti nyingine.
Tumekutana kama jamii ya Kisomali Na baada ya mazungumzo mapana tuliamua kuvunja Somali Council of Elders, na baada ya siku 14 tutaleta delegates wapya na tutafanya uchaguzi na tutapata leadership mpya baada ya siku 14, na Mungu akitujalia tutawajulisha through the same media. Jambo nyingine, sisi kama viongozi wa Kisomali kwa saa hii haturuhusu mtu yeyote kutoa idhaa kwa vyombo vya habari kwa niaba ya Wasomali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Alio Maalim, chairman ya jamii ya Leisan. Leo tumekutana kwa hii hall sio kwa madhumuni nyingine, si siasa na si chochote, na ninaomba walioko nje ambayo hawajakuja hapa wasielezwe kisiasa hii maneno. Hakuna kisiasa tumehusisha, ni mambo yetu ya ndani ya Kisomali ndio tumejadiliana, na hakuna makosa ingine, ni kwa sababu muda ilikuwa imeisha. Mimi mwenyewe ni official organizing secretary Somali Council of Elders na nimejivuta kutoka leo. Kwa hivyo na jamii yangu pia ile tatu na ambayo nilikuwa nimeleta na kama jamii tumeondoa. Kwa hivyo kila kitu Isiolo ni politicizing, isiwe politicized, isielezwe kwa namna nyingine, isielezwe kwa njia nyingine. Njia ni kwamba tu muda ilikuwa imeisha yetu. Muda ilikuwa imeisha na tumejadiliana kutoka leo hakuna kitu naitwa Somali Council of Elders. Mpaka tutafikiria na tutaunda upya na tutakuja kueleza nyinyi vile ilikuwa.
Tumeamua ya kwamba kwa kufata katiba, kwa sababu Somali Council of Elders inaongozwa na katiba na uchaguzi ilikuwanga baada ya kila miaka 3. Kwa hivyo saa hii karibu tunaelekea miaka 10. Sasa leo tumeamua, alhamdulillah, tumejaribu muda mrefu, lakini leo ndo Mungu ametuwezesha tukutane, tufunje tena Somali Council of Elders, na after 14 days tunajiandaa kwa uchaguzi mpya. Kwa hivyo tunasema namna hiyo, Wasomali wote wajue na wale wasio Wasomali wajue ya kwamba kuanzia leo Somali Council of Elders tumefunja na tunajiprepare insha.
Wale wazee tuliwatuma kuwapea jukumu ya jamii kwenda kuongea on behalf of jamii hawajatekeleza matakwa na ya jamii ambaye malengo ambaye ilikuwa ni kusaidia wa vijana yatima na kila mtu. Kuanzia leo tumekubaliana na yale wazee wetu wamesema, machairman ya mlango ya jamii yote, na sisi kama vijana tunasema penye watatupeleka na mwenye watatuletea tunamsupport hiyo inshallah.
Maneno yetu kama kisiasa, sisi tuko na mbali na mambo ya hiyo kisiasa. Sisi tuko plan ya kutengeneza jamii ya Somali vile inaishi tangu zamani.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.